Wakubwa, sijui na umeliona hili. Mimi nimeona kwenye WhatsApp yangu. Kwenye WhatsApp bwana, sasa hivi WhatsApp status, ukipost WhatsApp status moja kwa moja inaenda na kwenye Insta story kama utaseti. Na wanaweza kufanya hivi, nadhani sio wote, kwa sababu kuna watu pia nimejaribu kwenye simu zao imeshindikana. I don't know unafanyaje. Kama kuna mtu ambaye ameweza kufanya akajua kwamba wote ili waweze kufanya hivyo, anaweza kucomment hapa chini. Lakini kitu ambacho nimekiona mimi mwanakitaa, the way ambavyo mimi nimeweza kwenye post yangu ya status pale niliona kuna alama kama Instagram. Baada ya kwenda pale direct ikanipeleka namna ambayo unaweza kuunganisha na Instagram. Baada ya kuunganisha pale mwanakitaa, post ambayo unaipost WhatsApp status moja kwa moja inajipeleka na kwenye Insta story. Nadhani hapa pia itatusaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo nadhani Meta wanazidi kufanya makubwa kwenye hilo. Lakini tukumbuke Meta bado hapo kikaangoni. Inawezekana wakaachia baadhi ya mitandao kwa sababu wanaohukumiwa wanadai kwamba waliwalazimisha watu kuwauzia baadhi ya mitandao, na wanasema hii hapa inanyima uhuru wa mashindano, kwa hiyo inabidi wakubaliane wauze baadhi ya mitandao ili mashindano yaendelee. Mimi nadhani hapa tu ni ugomvi. Wanamletea Mark. Unajua Mark sasa hivi inaonekana nadhani ni tajiri wa pili, anamiliki zaidi ya dola milioni bilioni, eti milioni jamani. Mark anamiliki dola bilioni 226.6. Na sasa hivi ana miaka 41, imagine. Sijui si tutafika huko. Eno mwanakitaa, jukumu letu ni kuhakikisha kila mwanakitaa anajua vizuri kuhusu teknolojia, lakini pia kila tunarudi kutoka duniani tunaleta hapa kitaani. Ambaye unajua namna ya kufanya pia unaweza ukatukomentia hapa chini, mwanakitaa mwingine ajifunze pia. Chao.